Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Serikali imetangaza kuwa tarehe 14 Juni mwaka huu ndiyo tarehe rasmi ya treni ya abiria ya SGR itaanza rasmi safari ya kwanza kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Akizungumza wakati akifanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya kazi ya ujenzi wa reli hiyo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Makame Mbarawa amesema safari hiyo itakuwa ni sehemu ya maandalizi kabla ya kuanza rasmi kwa safari ya abiria na mizigo ambayo imepangwa kuanza ifikapo Julai 25 mwaka huu.
Kuja hapa kuangalia utayari wa uanzishwaji wa safari za reli kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro, Dodoma. Ndio madhumuni makubwa ya safari yangu kuangalia kwamba je, tumejipangaje ili safari hiyo kama tulivyokusudia iweze kuanza mwezi wa 7 kama tulivyopewa maelekezo na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeanza leo safari yetu kwanza kwa kutembelea kwenye EMU, kile kichwa cha mchongoko ambao tumeona wenyewe jinsi kilivyo ndani, ambao kwa sasa wataalamu wanafanya matayarisho ili vichwa hivyo vianze kufanyiwa majaribio. Hilo la kwanza. La pili, tukapata fursa ya kuangalia njia ambayo itatumika na treni kwa ajili ya kuingia bandarini kwa ajili ya kuchukua mizigo, yani port link. Kama mlivyoona, kazi tunnel zote au mahandaki yamekamilika sasa, iliyobaki ni kuweka tuta kwa ajili ya treni. Kazi nzuri imeenda, na kuna watu walikuwa wanauliza, je, pale treni inaweza kupita ndani? Mmeona pana urefu zaidi ya mita 7 na treni inaweza kupita na container bila matatizo yoyote. Baada ya hapo tumekuja kuangalia vivuko vya magari ambayo bypass. Tumeanzia pale Vingunguti, tumekwenda ya Kongea Airport na sasa hivi tuko hapa Gongo la Mboto. Kama mnavyoona kwamba kazi nzuri inaendelea na tumekusudia kwamba vivuko vyote hivi viweze kukamilika kabla au tarehe 14 Juni mwaka huu. Pengine vinamalizika next week, kwa mfano ile ya Vingunguti, pengine vitamalizika baada ya hapo, lakini baada ya tarehe 10 Juni vyote vitakuwa vimekamilika na magari sasa yataweza kupita juu. Viko katika hatua mbalimbali kama mlivyoona namba 6 pale, sasa hivi kunataka kuwekwa lami leo, nyingine sasa hivi wanaanza kushindia kifusi na maeneo mengine yanaendelea vizuri. Kwa ufupi tu, vivuko vyote hivi vitamalizika tarehe 10. Kwa nini tumeamua tarehe 10? Kwa sababu tumeamua kuanzia tarehe 14 tuanze kupitisha treni ya abiria kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Treni ya kwenda Dodoma itaanza rasmi Julai 25. Lakini kwa nini tumeamua tuanze na Morogoro? Ni muhimu sana. Hivi vitu vina mifumo mingi, mifumo ya tiketi, mifumo ya nini. Tunataka kuhakikisha kwamba mifumo yetu yote sasa hivi tunaifanyia majaribio, lakini tunataka kufanya majaribio practical. Wakati ule pengine una watu 2000, 3000 wanakata tiketi, tunataka tuone hizo changamoto. Hatutaki kuja kuona tarehe 25 pale, tiketi haitoki, tiketi haifanyi vipi. Sasa tumejipa muda wa kutosha. Tarehe 10 naamini kama kuna, 14 Juni tukianza, kama kuna changamoto yoyote tarehe 15 tunaitatua. Kama kuna changamoto nyingine ikijitokeza 16 tunaitatua. Mpaka tutapofika tarehe 25 mwezi Julai, tunaamini mambo yatakuwa safi na treni yetu itaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii itakuwa ni treni ya mfano, na naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hii ni treni yao, wajitokeze kwa wingi, waje wapande treni, hasa daraja la tatu, na naamini tutaweka bei ambayo itawavutia Watanzania wengi. Sasa hivi kuna mchakato wa kupata bei ambao kawaida unasimamiwa na LATRA ambao wanafanya kazi, wanafanyia kazi, lakini naamini itakuwa ni bei nzuri, bei ambayo itawezesha Watanzania, sababu kuna baadhi ya Watanzania wakisikia spidi 160 hawezi kupiga watu kwenye kichwa.
Awali akitoa taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Mei, mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema kwa sasa ujenzi huo kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umekamilika kwa asilimia 99, Huku kipande kutoka Morogoro hadi Makutupora ujenzi ukiwa umefikia asilimia 96.73, huku kipande kingine kutoka Makutupora hadi Dodoma ujenzi wake umefikia asilimia 14.34, ambapo amesema ujenzi kutoka Makutupora hadi Tabora ujenzi wake bado unaendelea.
Mheshimiwa Waziri, kwa kuanza tu na kinachoendelea sasa hivi, kwa maana ya kipande chetu cha Dar es Salaam Morogoro, tuko asilimia 97.96, almost tuko asilimia 99 sasa, Mheshimiwa Waziri. Na najua kwamba tutakapotoka hapa tutakupeleka kukuonyesha maeneo matatu ambayo ndio yamebakia katika ujenzi wetu. Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya kipande cha pili Morogoro Makutupora tuko asilimia 96.73, lakini vile vile kipande cha Makutupora Tabora tuko asilimia 14.34, na Tabora Isaka tuko asilimia 5.8, na Isaka Mwanza tuko asilimia 57.08. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa ujenzi wa Tabora hadi Kigoma unaendelea kwa maana ya kipande cha sita tuko asilimia 5.49, na taratibu za manunuzi zinaendelea kwa reli ya Uvinza Msongati. Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza sasa hivi tunasubiria kupata no objection letter kutoka kwa African Development Bank ambayo itaturuhusu kuendelea na hatua za manunuzi. Kwa hiyo tuko katika hatua nzuri sana na tuna imani kwamba ndani ya hii miezi miwili inayokuja tutakuwa tumeshapata mkandarasi. Mheshimiwa Waziri, majaribio ya uendeshaji kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma yanaendelea na kazi zilizosalia kwa kipande cha kwanza kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro ni kama ifuatavyo. Ukamilishaji wa ujenzi wa vivuko vya juu overpass kwa maana namba 6, 9, 11. Na hivi Mheshimiwa Waziri, tumepanga kwamba vivuko viwili vya mwanzo vikamilika tarehe 31 Mei, lakini na kingine tumepanga mpaka tarehe 10 tutakuwa tumeshakamilisha, kwa maana mpaka tumeshaweka lami kabisa na watu wameshaanza kupita. Mheshimiwa Waziri, vile vile kuna ukamilishaji wa uwekaji wa mageti kwenye uzio. Hili ni tako la kwa ajili ya safety. Lazima tunaweka mageti watu wasiingie kwenye maeneo ya uendeshaji. Mheshimiwa Waziri, vile vile kuna ukamilishaji wa majaribio ya mfumo TEHAMA, ishara na mawasiliano, hili linaendelea. Tulishafanya na majaribio internal ya kukata tiketi kuona kwamba system na behave vipi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua ni kwamba kwa maana ya uendeshaji wa awali utakapoanza hiyo tarehe 14 mwezi wa 6, wakati tunasubiria launch rasmi tarehe 25 mwezi wa 7, itatupa mwelekeo mzuri sana, kwa sababu tunataka kwamba hizi karibia mwezi mmoja ule tutaona behavior za system zetu zinavyoendelea. Hiyo wakati tunakuja kuanza sasa mwezi wa 7, kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, basi tuwe very comfortable.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.